Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kwanza wewe mke wako mwenyewe ndo kanifanya mimi nateseka hapa. Kaja kwa Wandema kule kaelezea kila kitu mpaka nimekimbia kwa watu.
Bwana. Na yeye anamjua huyo Wandema si nani?
Ni shoga yake alikuja kumpitia sijui aende sokoni.
Sasa sikiliza. Hapa sio pazuri kabisa. Changamka basi kidogo.
Hai. Ehe, wapi? Umeshikana na mikono.
Funge vipi?
Vipi kuhusu nini?
Sasa nakusalimia.
Safi. Huyu nani?
Huyu mpita njia tunamuelekeza njia.
Mpita njia mmeshikana mikono?
Sasa alipotea hapa juu yupo.
Alipotea yeye kipofu au ni mbele? Mpaka umshike mkono kusema unamuelekeza njia.
Alafu shaza mambo yako ukorofi bwana.
Huyu nani yako?
Kwani Idris nani?
Anuzami nani? Anuzami nani?
Kwani dada nani?
Anuzami nani?
Shangazi yupi tena?
Kuna ule shangazi uliongeaga naye bwana.
Yupi?
Hiyo kuna siku uliongea naye kwenye simu.
Mimi?
Unasahau.
Yupi?
Jamani wewe umemsahau shangazi yangu uliongea gani siku moja kwenye simu? Wakati natoka mjini nilikupigia unakuja huko.
Oh, yeah, ndio, okay, nishakumbuka. Yule siku kwenye simu nimeongea naye.
Huyo huyo.
Yule ana noma.
Yes. Twende tukaongee naye huyo alafu.
Eh?
Yeah.
Yule ana noma, tuanze tukamuone kwanza.
Toka muone.
Kuna nini?
Utajua mwenyewe. Yaani mguu unakuja hapa napumzika na kwa mwanamke wako unaenda tena.
Kama utaendelea kumsikiliza huyu mama yako, utakuja kugombana na kila mtu katika ulimwengu huu.
Nataka nimsikize nani? Huyu si mamangu. Huyu si mamangu. Mwanamke wako nishamwanzisha timbwili na bado halijaisha. Yaani mguu unapumzika kitoka hapa kazi moja.
Mama, imefikia hatua kula anipandishia mimi kibesi. Yote unayataka wewe haya. Lakini nakwambia ipo siku yataisha haya.
Na nitakuja tena huko huko. Mwambie mwanamke wako akae kwa kunisubiri.
Na sasa hivi nitakusindikiza uende peke yako. Tutaenda kuikomesha hiyo na hili lenyewe lazima tuliburuze hili. Ikiwezekana hata mguto mpige.
Nimemkunguta vizuri sana mwanamke wake. Nimemkunguta mbele ya mama yake. Sasa oh, msipigane.
Sawa sawa mama.
Nikamwambia mguu kwako na nikitoka hapa narudi tena. Kazi anayo, atakoma atakuwa kanyagi tena kwenye uwanja huu.
Kwa hiyo mama yake hata kibao kimoja kumtia.
Sijamteta kibao kile kiwete yule nimpeleke nimtie kibao afe.
Yaani ungemnasa hata kimoja. Anapongea pale apate nguvu hata ya kuinukia.
Wewe. Huyu anizami nani?
Funge, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Funge, nisikilize basi kwanza.
Wewe huyu anizami nani? Nani?
Utakuja kupata kesi.
Hebu wewe. Unanijua.
Mbona unapenda kunitia aibu rafiki yangu?
Hey.
Eh?
Idrisi unanijua vizuri.
Mbona unapenda kunitia aibu?
Nani yule?
Yule nakwambia kapotea njia namuelekeza tu.
Kapotea njia mnashikana na mikono?
Lisa! Lisa!
Hata usijali. Kazi bado anayo, hatujamaliza.
Sawa sawa.
Na ndege naye yuko wapi?
Ndende. Sikawafuata huko mkokwenda.
Watoto kina Maria.
Kaja mbio na yeye.
Suzi, wewe ni wa ndoto. Yaani hata kama wakisema tuoane leo, mimi niko tayari. Yaani wanasema tu leo bwana wewe mchukue Suzi ondoka naye. Mimi ondoka na wewe. Eh?
Sawa.
Yaani sitaki kukaa mbali na mimi hata dakika moja.
Nini?
Kwamba haoni mbele?
Sasa si hapa juu huku.
Hapa juu ndio umemshika na mkono.
Usifanye hivyo bwana, afunge bwana.
Unataka kunipanda kichwani?
Unanikosea sana.
Umenizoea sana eh?
Unanikosea sana ujue.
Nitamkamata.
Alafu unajua jinsi ninavyokukubali mpenzi wangu. Afuata ukiniona upendezi wala nini. Cheka cheka kidogo.
Ila Idris.
Tuondoke bwana.
Suzi, hamna njia nyingine?
Sasa njia si ndio hii hapa? Tatizo nini?
Mimi mwenzako janja wangu wote mimi na ng'ombe tofauti. Tofauti kabisa.
Yaani Saidi unaogopa ng'ombe kweli?
Hapana, kama kuna njia nyingine tupite.
Haya basi tuangalie huku.
Twende tupite.
Yaani ujanja.
Wewe.
Jamani.
Suzi bwana, usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo bwana. Tupite sehemu nyingine bwana.
Sasa kuna unakufanya nini hao?
Mimi na ng'ombe tofauti.
Sasa ndio kijijini kwetu jamani, poli wa kulisha wanyama hili. Sasa jamani tutapita wapi?
Kwa hamna njia nyingine?
Na Saidi jamani wewe. Tupite kwa huku basi.
Wapi?
Huku. Na tulisema tutazunguka sana.
Tutazunguka sana wapi? Njoo bibi yangu bwana, tupite huku.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wewe una kitu umewekewa sehemu zako za siri.
Bwana mwenye mkuu, si uniachie mimi tu.
Kuachie nini? Acha ufala wewe.
Mwenye mkuu.
Unaitwa nani?
Naitwa Vicky.
Yaani yule mtoto ni mzuri kweli kweli.
Yule hawezi kutibiwa mpaka atafunwa.
Mbona kama siko sawa baba? Najiona kama nina maji maji.
Huo ndio uchafu.
Shemeji, nimetoka kuzungumza na kaka Bakari. Pointi kubwa tuliokuwa tunazungumzia ni kuhusu huo ujauzito. Alikuwa anataka kujua huo ujauzito ni wa nani. Jibu nililomjibu ni kwamba sijui chochote kuhusu huo ujauzito. Lakini inaonekana tangu nilivyomjibu hilo jibu, inaonekana nimemchukiza. Mwisho siku akaniambia nijiandae, mama anatuhitaji kijijini. Sasa sijui kama mama anatuhitaji ni kwa tukazungumzie hili jambo ama kuna jambo lingine ambalo tunaenda kulizungumzia.
Vizuri. Acha fika na katari.
Shangazi. Karibuni. Asante. Tuna ugeni shangazi.
Asante.
Unaendeleaje? Karibu. Karibu sana.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama.
Za nyumbani?
Kwema.
Sasa shangazi, unakumbuka kuna yule kaka nilikupa uongee naye kwenye simu? Mimi tunatokea kwa Mama Idris.
Ah, ndo huyu.
Anaitwa Saidi.
Ah, karibu sana kaka.
Asante mama.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, nyumbani kwa kakaangu.
Aliniambiaga yuko serious, anahitaji kunioa na atahitaji pia kuona wazazi wangu.
Ah.
Kwa hiyo nikaona kabla sijampeleka kwa mama, kwanza nimlete kwako.
Sawa. Karibu sana.
Asante shangazi.
Hilo limepita.
Ndio.
Lakini kwanza niwasiliane na mama yake nyumbani.
Au Sasa.
Alafu mimi nitakupigia simu au mwenyewe atakupigia simu.
Sawa.
Sawa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Ila shemeji yangu nakuomba chonde chonde, shemeji yangu, tusimame kwenye msimamo wetu ule ule. Yaani nakuomba tusimame kwenye msimamo wetu ule ule, kwa sababu kila tunachokifanya Feti anajua na anatuona. Sasa tusije kawa tunajaribu kusolve tatizo, kumbe ndo tunajiongezea tatizo. Sijui unanielewa? Nakuomba tusimame kwenye msimamo wetu ule ule, shemeji yangu. Sawa.
Nilikutana naye huko mjini huko. Kana mwamidi nitakuja, kwa hiyo ndo nimekuja hivi.
Sawa.
Yeah.
Haya.
Hongera Suzy.
Wewe tena.
Sasa kwa kaenda wapi tena huyu?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.